Family. Kitu ambacho naweza sema family ni kuwa bado tunawapenda and we have a certain kuna certain message. Kwanza kulikuwa na kitu ambayo ilikuwa inafanyika, mtoi kukidnapiwa. Hiyo kitu ni yenye haijakuwa ikituweka kwa furaha hata kidogo. Like kwa sasa hivi pali tuko hatufurahii hata kidogo family. Yaani kuna a lot of things ambazo sisi tuna undergo, a lot of pressure pia tunaweza kupata hapa na pale, but kitu ambacho tunaaminingi ni kuwa Mungu wako, na tukimtanguliza Mungu kwa kila kitu, kila jambo tunasema ni shukran. Alafu pia mambo na nani pia Jacqueline pia mambo na Jacqueline pia, si ati Jacqueline bado ako kwa hali mzuri. Kuna bado pesa yenye iliweza kubaki, kuna 33,000 ambao tunahitaji ndio tuweze kushughulikia Jacqueline, na pia kitu kingine, yani kuna a lot of things. So guys, the main reason, the main purpose tumeweza kufanya this update ni kuweza kuelezea nini kinaendelea. Like kwa sasa vile naweza kuelezea, kuna ile tukio ambayo iliweza kutokea, mtu wiki kidnapiwa. Tena kitu kingine, hali ya Jacqueline vile iko pia, hali ya Jacqueline si ati ni kitu iko mzuri. So guys, kitu ambayo naweza sema kama uko pale wenye ambao mnatuwatch, please family, msituweze kutusahau, muweze kutusaidia tuweze kuona vile Jacqueline tutamsaidia. Na pia kitu cha pili tunaweza omba mweze kutuweka kwa maombi. We need a very very strong prayers, kwa sababu through that prayers vitu kama hizi haziwezi fanyika. So guys, mi sina mengi sana, nataka tu muongee pia. Kioko, nataka uongee, usi nini sana, usinyamaze sana vile. Talk with the family pia.
Sikupenda kwangu. Si unajua ile situation yenye tuko. As in ile kuna vitu mingi zimesimama.
Yeah, naelewa naelewa that situation.
Kuna vitu mingi zenye zimesimama. As in tungekuwa sasa tuna focus na missions, but all of a sudden mambo zinatokea.
Yeah.
So as in ile as in ile tuombeni mtukumbuke kwa maombi and then pia kumbuke kutusupport kwa kila kitu family.
Mambo mingi inatokelezea. Mtoi Yeah, of course, of course.
Msituachilie family. So sisi tunawapenda sana na tuko pamoja na nyinyi.
Saint.
Blessings.
Waliwaelezeni kila mnapoanza mkutano mwanze na maombi.
Je, mmeomba?
Kioko,
Na tulikuwa tunajiandaa. Tulikuwa tunajiandaa sisi.
Saint.
mlikuwa mnajiandaa kuomba, mlikuwa mnajiandaa kuomba.
Samahani ai!
Lakini kusema ukweli Saint, ni vile tumekuwa na stress. Stress mingi.
Stress inakufanya usiombe, si ndio?
Samahani sana.
Lakini sio hivyo. Sio hivyo Saint. Basi tunaomba msamaha.
Saints, kuna shida inatusumbua. Hata uko sawa Saints.
Shida gani inakusumbua?
Mtoto ni mgonjwa Jacqueline. Kuna ule mwenye
Sasa mtoto akiwa mgonjwa ukijihurumia atasaidika? Niliwaambia mnafaa mjiweke kwa maombi, kisha unaniambia kuna jambo na ambalo lina
Hey! Samahani.
Lakini tutajiweka kwenye maombi.
Samahani, samahani.
hatufanyi mambo namna hiyo.
Je, Peter, unajua kuomba?
Ndio, bado niko kwa bado nazidi kujifunza na bado nazidi kujifunza.
Unajua kuomba? Ndio au la? Unajua kuomba?
Kwa saa hii hapana.
Ni mara ngapi nimekwambia uje katika maombi? Unajua kuomba ndio au la?
La,
Haujui kuomba, una uhakika?
ndio. Ndio najikaza.
Endelea kujikaza badala ujue kuomba. Unajua kuomba?
Kioko, unajua maombi au la?
Nafahamu kuomba.
Unafikiria kutujibu?
Hey!
Nataka munisikilize na mtusikilize kwa makini. Kazi yetu si kuwanyorosha. Kazi yetu ni kuwaelekeza na kuponya. Tusianze kuwafunza kuomba, kwa sababu tukianza kufunzana kuomba hapa hatutaifanya kazi yetu. Kitu kingine, msitulazimishe sisi kutumia nguvu kuwanyorosha,
Ndio.
kwa sababu mkitaka tumikie nguvu, nyinyi ndio mtabaki mkiumia.
Nikiamua kuchapa Kioko, sidhani kama utaamka kesho asubuhi. Ndio kwa maana unapata inakuwa ni ngumu sana sisi kuwanyorosha. Msitulazimishe.
Nisikia sasa.
Mnafahamu vizuri kuna mtoto ambaye amepotea.
Ni kweli.
Ndio.
Yupo katika mikono za gaidi.
Ndio.
Ndio.
Mmechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Bado tunazidi kujitahidi. Bado tunazidi kujitahidi kumtafuta huyo mtoto.
Ukisema hivyo unamaanisha vipi? Maana sijakuelewa.
Kitu ambacho iko ilikuwa tu kwanza tuweze ku update family vile kunaendelea, alafu sasa ndio turudi.
Mkipoteza maisha ya mtoto, mnaendelea ku update mkipoteza maisha ya mtoto. Kioko, mnajua maisha ya mtoto yamo hatarini.
Ndio, tunafahamu lakini Brayo wako na clone huko wanajaribu kutafuta jinsi ambavyo watasaidia.
Kile ambacho hujui Kioko,
Unaniuliza swali, mimi nimekuuliza swali, unanikatiza katiza.
Ai!
Mimi ndo nakuuliza ama ndo unaniuliza?
Hey! Nilikuwa najibu suluhisho maneno.
Wewe kulingana na wewe umemsaidia mtoto kivipi?
Tunajaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza pata suluhisho. Kwa sababu mashida ni mengi sana kusema kweli.
Jacqueline anaendelea namna gani?
Jacqueline kwa sasa matibabu yake madaktari wameshaanza kumtibu, lakini kuna tatizo kubwa sana.
La pesa.
Naam.
Pesa zitapatikana.
Ndio.
Hilo msiwe na wasiwasi. Kabla ya leo kuisha, mtakuwa mmepokea pesa ya matibabu ya Jacqueline. Ila kazi ngumu, huyu mtoto ambaye mlimpoteza anafaa kusafirisha, wanataka kutumikia mwili wake kusafirisha dawa za kulevya, na kwa hivyo atakuwa anasafirisha usiku wa leo. Kesho asubuhi atakuwa Mombasa. Kesho kutwa atasafirisha na kwenda nje ya nchi.
Na mlivyoelezewa, wanahitaji sana sana sehemu zake za siri. Tayari wameshamkatia pasipoti kwa jina feki. Sasa ni bidii yenu, ni haraka yenu itaokoa yule mtoto. Sio kukaa hapa kusema mna update. Mnafaa saa hii muwe mkule, mnahangaika, mnatafuta. Maana saa hii kwa kichaka ambacho mlikuwa mnatafuta hayupo. Ameshasafirisha kwa hiki kichaka mnachokiangalia hayupo. Amesafirisha, amepelekwa kwa kichaka kingine. So mnafaa muangalie ni jinsi gani mtaharakisha hili swala muweze kumpata huyo mtoto kabla ya kuangukia mikononi mwa magaidi. Kwa sababu akishasafirishwa na kwenda ng'ambo itakuwa ni ngumu kwenye kumpata.
Ndio, tutajitahidi.
Jaribu kila jambo.
Kwa hivyo mna kazi. Huyu mtoto inafaa patikane kabla ya leo. Safari yake itaanza usiku. Sidhani kama akifika Mombasa niwaambie muende Mombasa mtafika. Nina uhakika mtaanza kunisumbua, hamtafika. Kwa hivyo kuwatahadharisha watumishi wa Mungu, kuwatahadharisha, huyu mtoto inafaa mumpate kabla ya leo usiku.
Ndio.
Tutajitahidi.
Mna swali?
Jambo tu naweza sema ni kuwa tutajitahidi na tutang'ang'ana tuwezavyo tuweze kumpata huyu mtoto leo.
Kitu kingine, huyu mtoto mkimpata mara hiyo hiyo muwaishe hospitalini,
Ndio.
na kabla mumwaishe hospitalini muwe mmetoa Jacqueline hospitalini.
Hiyo ni kuambieni mjipange, ni kwa ajili ya matibabu yake. Maana sasa hivi tunapoendelea kuongea, sehemu zake za siri zimeshaingizwa madawa.
Na si sehemu za siri tu, katika makalio yake amekatwa shimo la kuingiza dawa za kulevya ndani, ili wakati ambapo anachunguzwa asipatikane dawa za kulevya. Kwa hivyo ana kidonda kikubwa chini ya makalio yake.
Harakisheni, hamna muda. Mkamwokoe ile Jacqueline, mkamwokoe na mwingine, maana magaidi wapo na nyinyi, bumper to bumper.
Anzeni kazi wakati huu kabla tujaanza kuwachangamkia.
Kioko.
Nendeni.
Naona hapa sasa shida, sijui tutaanzia wapi. Cameraman, hebu kuja. Sijui tutaanzia wapi.